Kabla sija kujuza kuhusiana na ubora wa vikosi, kikosi cha Al Ahly pamoja na kikosi cha Simba, moja kwa moja ningependa kwanza nikujuze mambo ambayo huenda ulikuwa uyafahamu. Chukua haya hapa. Mimi jina langu ni Jason Paul. Hewana, leo tunazungumzia African Super League. Kwa sasa haitwi African Super League, sasa inaitwa African Football League. Hii ni kutoa mkanganyiko uliotokea hapo barani Ulaya katika ligi ya UEFA Super League kama tunavyokumbuka. Sasa wameamua kuibadilisha na kuita African Football League. Kitu kingine ni kwamba bingwa atapata dola 11 sawa na shilingi bilioni 27 za Kitanzania, pamoja na washiriki wake watapata dola 2.5 milioni sawa na shilingi bilioni 6, na pia mataifa 54 ya Afrika Mashariki yatapewa shilingi milioni 1 dola sawa na shilingi bilioni 2.5. Uzinduzi wake utafanyika Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo ndio mambo nitaka niweze kukujuza, na uzinduzi huo utaunganisha kati ya mechi ambayo utazihusisha timu mbili ambazo ni Simba pamoja na Al Ahly. Hayo ndio nilikuwa nataka nikujuze hapo kabla tujaanza. Sasa tuweze kwenda kuanza moja kwa moja, na leo nimekusogezea hapa zile transfer news kwa mujibu wa transfer market. Hapa nataka niweze kujuza vitu ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusiana na kikosi cha Al Ahly pamoja na kikosi cha Simba Sport Club. Hii Al Ahly, tuanze na Al Ahly ambayo yenyewe inashiriki katika Egyptian Premier League na inaitwa Al Ahly Cairo, na kikosi chake kina saizi ya watu 34 na wenye umri kati ya 25, miaka 25, na wengi kati ya asilimia 14 ni wageni, huku zikibakia asilimia hizo wakiwa ni wenyeji. Inahusisha wachezaji 17 ambao huwa wanacheza timu ya taifa ya Misri. Pia uwanja wao ni Cairo International Stadium, ndio maarufu, ambao unachukua watu 74,000. Sasa tuweze kucheki katika pesa zao, ambapo kwa kikosi ambacho walikiboresha msimu uliopita ni kikosi cha paundi 508,000 ndio kikosi ambacho wamekiboresha, ambapo kwa jumla kabisa kikosi chote kwa ujumla kwa hadi hivi sasa kinachukua paundi 30.15 milioni, ambao ni pesa kubwa sana. Na ukija katika kikosi cha Simba hapa, kikosi chetu kina saizi ya watu 29, ambapo katika wachezaji hao umri uliofiti sana ni miaka 26 hadi 27, na wageni ni 14, wanachukua asilimia 48 zinazobaki zikiwa ni za Watanzania, ambapo katika hao wachezaji 13 ndio wanacheza katika timu ya taifa. Uwanja maarufu ni Benjamin Mkapa ambao wenyewe una siti 60. Hapo unaweza kucheki rekodi zake kwa msimu huu. Wamejaribu kufanya usajili wa paundi 118,000, alafu kikosi chao kwa jumla kinachukua paundi 3.0. Ukicheki hapa kikosi cha Al Ahly kinachukua 30 milioni paundi, lakini hapa ni 3.303 milioni, ambapo Al Ahly wanamzidi kikosi ambapo wanamzidi kwa milioni paundi 27 paundi. Hapo ukicheki zinaingia mara ngapi? Ukiangalia kikosi cha Al Ahly ni kikosi ambacho kina wachezaji wanaolipwa pesa ndefu sana tofauti na Tanzania, lakini hii ilitokana na kuvunja rekodi kwa klabu ya Simba baada ya kumfunga huko nyumbani katika kipindi kile. Kwa hivyo ukijaribu kucheki hapa klabu ya Simba bado wana matumaini, kwa sababu wao wanaweza kumumudu, kwa sababu walishawahi kumfunga, na katika michezo yao hata walipokwenda kwao hawakuruhusu kupigwa bao nyingi. Kwa hivyo klabu ya Simba wana uzoefu, japokuwa kikosi chao ni kidogo sana kipesa. Hapo unaweza kaona jinsi gani ambavyo inakuwa.